Wameanza kumsema mtoto wa watu kwamba D Voice hajishughulishi, hana nia, hana jitihada pale Wasafi, lakini kweli ni kwamba Jux ndo tatizo mpaka sasa. Yaani sapoti ambayo kwa sasa Jux anaipata kwa Diamond ni tofauti na sapoti ambayo Diamond amekuwa akimuonyesha D Voice. Yaani muonekana kwamba Jux ni msanii wa Wasafi kushinda hata D Voice. Yaani kwa jinsi wanavyoishi unaweza ukafikiri kwamba labda D Voice pengine ni msanii wa nje alafu Jux ndo msanii wa Wasafi, kwa sababu ya sapoti ambayo kwa sasa Jux amekuwa akipata kutoka kwa Diamond Platnumz, sio kwenye audio paka kwenye video. Diamond anajitoa kwa asilimia kubwa sana, na unaambiwaje kwa takwimu ambazo sasa hivi zipo, yani Jux anashinda sana na Diamond wakiwa wako studio na hata maisha ya kawaida. Kwa hiyo imeonekana kwamba kwa sasa Diamond kufocus na msanii wake D Voice imekuwa ni changamoto sana. Yani D Voice kwa sababu yeye mwenyewe ana talent na anajiongeza, na ndio maana mpaka leo hii bado nyimbo zake zimeendelea kuishi, lakini isingekuwa nyimbo za D Voice hazijaishi mtaani na bado pia zimechuja, na hisi kabisa moja kwa moja mashabiki wangemchoka na wangempotezea. Lakini fahamike Diamond ni kama inabidi aangalie na ajishtukie, kwa sababu inafikia hatua mpaka mashabiki wanaona kwamba msanii wake jamani ni kama anadharauliwa, lakini pia anatengwa sana D Voice. Muda anaopewa Jux ni muda mwingi sana, muda wa kutosha, anapewa investment ya kutosha akiwa yuko studio, yani katika moment tofauti tofauti Jux anapendelewa sana na Diamond. Sasa kama ni hivyo, ni heri tukajua moja kwamba Jux ni msanii wa Wasafi kuliko tunafahamu kwamba ni msanii ambaye yuko nje na makubaliano ya lebo, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba yeye ndo anapata pia mafanikio makubwa kushinda hata wasanii. Leo hii unaweza kuona kwamba Jux amejipatia mashabiki wengi sana kwa kupitia kolabo za Diamond, lakini ndugu yetu D Voice kwa kile kidogo imekuwa ni changamoto. Sasa kwa baadhi ya mashabiki ni kama inawakata na hawawezi wakajisikia vizuri. So Diamond ni wakati wa kubadilika na kujishtukia, this is too much sana. Anamsahau sana D Voice, kama ni kumpotezea amempotezea vya kutosha. Huu ni wakati na muda sahihi wa kuweza kumsapoti na kuonyesha kwamba yuko sambamba naye na pia anamsapoti ili mradi afikie malengo na kuja kuwa na fan base kama alifanya kwa kina Harmonize, alijitoa sana, alijitoa kwa kina Rayvanny na kina Mbosso na kina Zuchu, lakini pia huu ni wakati pia kujitoa kwa D Voice na sio kupendelea na kumpendelea mtu kama Jux ambaye yuko nje na makubaliano ya pale Wasafi.